Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. Jana tuliishia katika aya ya 44, aya ya 34. Tupo katika mfululizo wa kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Hivi visa alikuwa anashushiwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama kwa mazingira yake ya jinsi kazi aliyopewa ilivyokuwa inamchachafa. Sasa visa hivi hupewa kama kwake yeye ni kiliwazo, aone kazi hii, huu ndo utaratibu wake. Kwa hiyo yeye hakufanyiwa magumu, kapewa kazi ambayo inahitaji uvumilivu, maana kuongoza watu ni shida. Kwa hiyo mpaka tulipofikia aya 34, aya 35, Allah katoka kidogo kwenye kisa cha Nuhu, anamsemeza mtume wake kwenye mazingira yake na watu wake. Am yaquluna iftarahu, hii ni kwa ajili ya watu wa Maka na miji mingine iliyo pembezoni mwa Maka. Au watu wako Muhammad wanasema hii Qur'ani ni uzushi wake Muhammad. Kwa hiyo hadithi kama hizi katunga mwenyewe, au kuna watu wamemtungia, hazitoki kwa Mungu hizi. Am yaquluna iftarahu, pamoja na kukusimulia yaliyojiri wakati wa watu wa zamani waliokuja kabla yako, au ndo watasema watu wako haya maneno unazua mwenyewe? Qul, waambie, in iftaraituhu fa alayya ijrami, kama nimezua chochote katika hii Qur'ani, utunzi wangu nikasema nimeambiwa na Mungu, hilo litakuwa ni kosa langu mimi kumzulia Mola wangu uongo. Qul, sema, iniftaraituhu, ikiwa hii Qur'ani ni utunzi wangu, uzushi wangu, nimetunga mwenyewe, fa alayya ijrami, kosa la kufanya uongo huo litakuwa langu mimi, lakini na nyinyi mnayoyafanya sio sawa mbele ya Mola wenu. Wa ana bari'um mimma tujrimun, nyie niachieni hayo mnayoyaona kwangu mimi ni uongo, madhara ya uongo wangu yatanifika mwenyewe.
Lakini na hiyo misimamo yenu na dini zenu mnazong'ang'ania na miungu yenu mnayodai, upande wa pili na nyie mtakuwa mna makosa, ila nami niko mbali na makosa yenu. Makosa yenu mnayofanya mimi hayanihusu, wala sitodhurika na makosa yenu. Na nyinyi pia kama mimi ninachofanya ni kosa, nyinyi hamtodhurika na kosa langu. Kosa langu litabaki kuwa langu na makosa yenu yatabaki kuwa ni makosa yenu. Jawabu hiyo kaambiwa Mtume awaambie watu wake. Halafu Allah akarudi tena kwenye kisa cha Mtume Nuhu alayhi salam. Wa uhiya ila Nuhi, aliagizwa Nuhu, kaletewa wahai na Mola wake, akaambiwa annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Nuhu we, hapatopatikana yoyote katika kaumu yako atakayeamini zaidi ya hao waliokwisha kukuamini. Kama kuna watu wamekuamini ndo hao hao, usitegemee kupata mwingine hata mmoja katika watu wako ila hao ambao kwa sasa umeshawapata wameamini. Fala tabtais bima kanu yafalun, lakini usivunjike moyo wala usikate tamaa kutokana na wanayoyafanya watu wako. Wasna'il fulka biayunina wa wahyina, na tunakuagiza Nuh, tengeneza jahazi chini ya uangalizi wetu na maelekezo yetu. Nabii Nuh alifanya kazi hiyo ya usaramala kwa kuagizwa na Allah. Kata miti aina hii, pasua mbao, fanya hivi, chonga hivi, weka hivi, mpaka chombo kikatimia. Wasna'il fulka, tengeneza jahazi au merikebu, biayunina, chini ya uangalizi wetu, yani sisi ndio tutakuwa tunakupa maelekezo, wa wahyina, na maagizo yetu. Wala tukhatibni fi alladhina zalamu, wala usinisemeshe chochote. Wala tukhatibni, usinisemeshe chochote, fi alladhina zalamu, kuhusu hawa watu waliodhulumu nafsi zao. Yani adhabu inakuja kwa watu wako, lakini utakapoona ninachokifanya isije ikashika huruma tena ukaanza kuwaombea, kunitaka hivi, nipunguze hili, niachie haya. Usiniambie chochote nitakapofanya maamuzi yangu kuhusu watu wako. Innahum mughraqun, nimekwambia utengeneze chombo kinachoelea juu ya maji, kwa sababu nitawaadhibu watu wako kwa maji. Salama itapatikana kwa watakaokuwemo kwenye hichi chombo, wengine wote nje ya hichi chombo au hawatobaki salama. Na litakapotokea la kutokea, usiniombe chochote, tulia kama ulivyo. Wayasnau lfulka, Nuhu akaanza kazi ya kutengeneza hilo jahazi. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi, kila wanapopita wale waheshimiwa viongozi katika kaumu yake, wanapopita kwenye eneo ambalo Nuhu anafanya kazi yake, sakhiru minhu, walikuwa wanamkejeli, wanamfanyia istihzai. Qala, Nabii Nuhu wakawa na yeye anasema, wakimwambia maneno yao mabovu, na yeye huwa anawaambia in taskharu minna, kama nyinyi mnatukejeli sisi, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tunawakejeli nyinyi kama nyinyi mnavyotukejeli. Hamjui kilichopo, ndo maana mnafanya hivyo, lakini sisi tunaojua kilichopo tunakuoneni nyinyi ni watu wajinga tu, wapumbavu. Kwa hiyo nyinyi fanyeni kejeli na sisi tunawakejeli.
Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi adhabun yukhzihi, karibuni hivi mtajua ni nani kati yetu sisi tulioamini na nyinyi mliokufuru atakayepata adhabu ya kumfedhehesha. Wayahillu alaihi adhabu muqim, na mtajua sio muda mrefu nani atakayefikwa na adhabu ya kudumu. Hata idha jaa amruna, zoezi liliendelea hivyo. Nuhu anachonga jahazi yake hatua baada ya hatua, siku zinaenda na watu wake wanamkejeli na wanamfanyia maskhara. Walikuwa wakipita pale anapofanya kazi zake, waheshimiwa wanamuita ya Nuh, ewe Nuh, surta najaran baada an kunta nabia, umebadilisha fani sasa, baada ya unabii umekuwa seremala. Nuh, wewe unachonga jahazi hili kwenye landlocked country, nchi isiyozungukwa na bahari, hakuna ziwa karibu. Jahazi hilo unaenda kuliendesha wapi wewe kama sio uchizi? Hiyo kitu gani? Unaona, hawajui kinachoendelea. Na hata sisi tungelikuwa tunasema hivyo, tukimwona mtu anakaa mabara ndani huko hakuna bahari, anatengeneza mashua, tasema huyo mtu sijui kafikwa na nini. Mashua hii mpaka ikafika iliko bahari, ataipeleka kwa usafiri gani? Ndicho kilichokuwa. Kwa hiyo kullama marra alaihi mala'u min qaumihi, kila wakipita wale waheshimiwa kwenye eneo lake la kazi na wakamuona kashughulika kukata mbao, kuunda, anatengeneza safina, wanajua hichi ni chombo cha kuendeshwa kwenye maji na sisi tuko bara huku, huyu kapatwa na nini mwenzetu? Kwa hiyo sakhiru minhu, walikuwa wanamfanyia maskhara, dharau, kejeli. Lakini na yeye jawabu yake ndio ikawa hivyo. Qala, alikuwa anasema in taskharu minna, kama nyinyi mnatuona sisi siwo, hatuko sawa, mnatufanyia maskhara, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tunawafanyia maskhara kama mnavyofanya maskhara. Fasawfa ta'lamuna, si muda mrefu mtajua, man yatihi adhabun yukhzihi, nani itakayemfika adhabu ambayo itamfedhehesha, wa yahilu alaihi adhabu muqim, na akathibitikiwa na adhabu ya kudumu. Ni sisi tulioamini au nyinyi mliokufuru? Hata idha jaa amruna, iliendelea mechi katika sura hiyo mpaka lilipokuja jambo letu, ile siku ambayo sasa Allah kaamua alete gharika. Wafara tanuru, na tanuri likafurika maji. Qulna, tulisema kumwambia Nuh, ihmil fiha min kullin zawjayn ithnain. Sasa Nuhu, utapata kazi ya ziada katika jahazi lako hili, kamata viumbe wote utakaowapata, dume na jike, uingize kwenye jahazi. Hata ukimkuta sisimizi, tafuta dume na jike, maana hakuna chengine kitakachobaki hai kwenye ulimwengu. Allah aliamua kuiflash dunia. Kwa hiyo atie dume na jike kama ni mbegu ya kuja kuanzisha vizazi vipya vya viumbe wengine. Kulna, tulimwambia ihmil fiha, beba katika hii jahazi, min kullin, kila aina ya kiumbe, zaujaini ithnaini, tia wawili tu, dume na jike. Kwa hiyo ng'ombe tulionao leo ndo wale wawili waliobeba kwenye safina. Binadamu walioijaza dunia leo ni wale watu 81 waliokuwemo kwenye safina. Wanyama wote na binadamu wote. Ndio maana Allah akatuita katika sura nyingine, sura ya 17, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hawa waliopo leo ni kizazi cha wale tuliowabeba kwenye safina pamoja na Nuhu. Innahu kana abdan shakura, Nuhu alikuwa ni mja wa Allah mwenye shukurani sana. Kwa hiyo ingiza viumbe wote namna mbili mbili, dume na jike tu. Ndio maana sema zaujaini thnaini, hakikisha unatia wawili tu kila kiumbe, tafuta dume na jike uweke. Wa ahlaka, na watu wako, familia yako waingize humu. Illa man sabaqa alaihi alqaulu, isipokuwa wale tamko la Allah limeshawatangulia, hata wakiwa familia yako, maana yake. Wa ahlaka, ingiza familia yako, ila isipokuwa hata humo kwenye familia yako usije ukaingiza man sabaqa alaihi alqaulu, yule ambaye tamko la kuadhibiwa limeshamtangulia. Wa man amana, na wote waliokuamini waingie humo kwenye safina. Kwa hiyo wanyama wote, wadudu wote, ndege wote, kamata dume na jike tia humu. Halafu familia yako, wale wazuri tu waliokukubali waingie humu. Wale waliotanguliwa na kauli ni wale ambao hawamkubali hata katika familia yake. Waman amana, na waumini katika kulingania kwako, wale waliokuamini wote waingie humu kwenye safina. Wama amana maahu illa qalilun. Kamalizia maneno Allah kwa kusema hawakuamini pamoja na Nuhu isipokuwa watu wachache mno. Illa qalilun, isipokuwa wachache. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul am yaquluna iftarahu, au wanasema hii Qur'ani kazua mwenyewe Muhammad, kaitunga yeye. Maana yake ayaqulu kufaru Quraishi, hivi ndo wanasema makafiri wa Kikureishi pale Maka, ikhtalaqa Muhammadun hadha alqur'ana, hii Qur'ani ni utunzi wake Muhammad, kazua mwenyewe. Min indi nafsihi, ni maneno yanayotokana na nafsi yake mwenyewe. Ndo kimeanza kisa cha Nuhu tena kwa ufasaha alivyoanza mpaka alivyoishia. Halafu Allah akamwambia mtume wake, hauna haya ukiwasimulia mambo ambayo yametendeka, wewe hupo na wao hawapo, na haya pia watasema umezua wewe. Yani ukae tu utunge, Nuhu alikuja akaambiwa hivi, akasema hivi, akamfika haya, akafanya hivi. Am yaquluna iftarahu, hauna haya wanasema makafiri kwamba Muhammad kazua mwenyewe. Basi hodari sana akazue, atunge mambo yaliyotokea mabilioni ya miaka huko nyuma, wazee wake hawapo, yeye itakuwa hajazaliwa. Am yaquluna iftarahu, maana yake ayaqulu kufaru Quraishi, hivi wanasema makafiri wa Kikureishi, ikhtalaqa Muhammadun hadha alqur'ana min indi nafsihi, hii Qur'ani ni maneno ya Muhammad kayatunga kutokana na nafsi yake mwenyewe, ubunifu wake huu, hajaambiwa chochote na Mungu. Qul, kama wanasema hivyo wajibu, waambie hivi, iniftaraituhu, kama nimezua mimi hii Qur'ani halafu nikasema uongo kwamba ni maneno ya Mungu, hilo kwangu litakuwa ni kosa kweli, nitakuwa nimekosea sana kujikweza kwamba Mungu kaniambia, Mungu kanielekeza, Mungu kaniambia hivi. Nitakuwa nimesema uongo na niliyemzulia uongo ni Allah. Sasa kama nimefanya kosa hilo, fa alayya ijrami, jarima ya kosa hilo itanifika mimi mwenyewe. Mimi nakwambieni, nimeambiwa, nyie mnasema nimetunga mwenyewe. Kama nimetunga mwenyewe maneno haya, itakuwa kwangu ni kosa, ni dhambi nimefanya.
Na dhambi hii haitawahusu nyinyi, itanihusu mimi mwenyewe. Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, in kuntu qad iftaraitu hadha alquran, ikiwa kwa akili yangu mimi ndo nimezua hii Qur'an, fa alayya wizri wa dhambi, nitabeba mwenyewe mzigo wangu na dhambi zangu, itakuwa nimefanya mimi kosa, haliwahusu nyinyi. Wala tukhadhuna antum bijarirati, wala nyinyi hamtaadhibiwa kwa sababu ya kosa nililolifanya mimi. Kama mimi muongo, haya maneno nimezua mwenyewe nikasingizia Mungu kaniambia, sichukui duru, Mungu ataniadhibu mimi kwa uongo wangu. Lakini sasa ikiwa kinyume chake, nyinyi ndo mtakaokuwa waongo, nyinyi ndo mtakaokuwa na jarima, wakoseaji. Sasa makosa yenu na nyinyi munayoyachuma hayatonihusu mimi. Wa ana bari'un mimma tujrimun wa ana bari'un min ijramikum, na mimi nitakuwa niko mbali na makosa yenu, sitoadhibiwa mimi kwa sababu ya makosa yenu. Kama ambavyo ikiwa mkosa ni mimi, hamtoadhibiwa nyinyi kwa makosa yangu mimi. Makosa yangu yataniandama mwenyewe, lakini na nyinyi ikiwa mmekosea, mimi hainihusu kukosea kwenu, makosa yenu yatawaandama wenyewe. Wa ana bari'un mimma tujrimun, yani wa ana bari'un min ijramikum, na mimi niko mbali, sihusiki na kukosea kwenu. Bikufrikum wa takdhibikum, kwa sababu ya kosa la kukufuru kwenu na kukadhibisha kwenu. Ili kosa la kukadhibisha na kukufuru litawaandama nyinyi wenyewe. Wal ayatu, aya hii ya 35 i'tiradun baina qissatu Nuh, ni maneno yaliyochomekwa katikati ndani ya kisa cha Nabii Nuh. Kasimulia Allah sehemu ya kisa, alafu akaingiza maneno yanayomhusu Muhammad na watu wake sallallahu alayhi wasallam, na kusimulia visa vya yaliyojiri miaka ya zamani. Au na haya watu wako watasema umetunga wewe, ndo maana yake. Umefahamu eh? Au watu wako watasema na haya pia umetunga wewe kwa akili yako. Wakisema hivyo waambie hivi, kama mimi nimezua, kosa la uzushi litakuwa langu, haliwahusu. Lakini na nyinyi kama ni kweli nimetumwa mkakadhibisha, kosa la kukadhibisha kwenu halinihusu, litawaandama wenyewe. Lilisharati ila kuchomekwa kati aya hii katikati ya kisa inaashiria kwamba anna mawqifa mushriki Maka, nafasi ya washirikina wa Maka, mawqifu almushriki qaumi Nuh, ni nafasi ile ile ya makosa ya washirikina wa watu wa Nuh. Nuhu ni mtume katumwa kwa watu wake, wamemchagiza kupita kiasi mpaka Allah akawaangamiza. Na hawa Makoreshi wamepelekewa mtume vile vile, wamemchagiza mpaka kupita budi. Sasa kama walivyofanyiwa watu wa Nuhu, na hawa watu wako wanataka wafanyiwe vile vile, ndo maana yake kosa lao linafanana, kupelekewa mjumbe alafu wakamkadhibisha, kusomewa aya za Mola wao kisha wakazipinga na wakazitusi. Kosa ndo lile lile, wanarudia makosa ambayo kila umma unaokuja huwa unaambiwa yaliyofanywa na wenzao kabla yao na kilichowasibu wenzao, ili wachukue tahadhari. Lakini watu hawakomi, ndo kwanza wanayafanya yale yale tu. Wanaambiwa wenzenu walifanya makosa haya, likawafika la kuwafika, nyie hebu jioneni huruma. Hawasikii, wanayafanya yale yale. Kwa hiyo kosa lililofanywa na watu wa Nuhu kumfanyia mtume wao Ndilo kosa linalofanywa na watu wa sasa hivi wanalomfanyia mtume wao, fil inadi watakdhibi, wanafanya inda katika kukadhibisha kwao haki. Haki imearidhiwa mbele ya macho yao, wanaiona, lakini halafu wanaikwepa, wanaipiga chenga. Halafu Allah baada ya aya hiyo akarudi kwenye kisa cha Nuh. Wa uhiya ila Nuhi, hatimaye baada ya nasaha nyingi alizozitoa mtume Nuhu kuwanasihi watu wake, hawakumsikiliza na wakampangia njama ya kutaka kumuua, kwa sababu wamesema huyu jamaa mbishi, hasikii, hatuna raha kwa ajili yake. Sura nyingine imeripotiwa Nabii Nuhu akasema wamakaru makran kubara, kwenye sura Nuh yenyewe. Mola wangu, sasa hivi watu wangu washanipangia bonge ya njama, wanataka wanitupe, wanipotezee maisha. Mahala pengine kwenye Suratul Qamar kasema rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu mimi nishashindwa, sasa hivi watu wameshanitega kila upande, wanataka wanitoeshe, naomba nusura yako. Ndo akaambiwa mkakati uliopo sasa, dua yako imejibiwa, lakini sio sasa hivi. Tunaenda taratibu, utafika tu wakati wewe wa kunusuriwa. Wa uhiya ila Nuhin, akapewa wahi Nuhu, maagizo kutoka kwa Mola wake ya kwamba annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Nuhu, umejitahidi sana kulingania watu wako, lakini kwa taarifa yako hutopata hata mmoja mwingine atakayekuamini zaidi ya hao uliokwisha kuwapata. Hawa watu sio, wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai kama tutategemea labda kizazi kitabadilika. Hawazai ila kinachozaliwa kinafata sera za wazazi wake, kiovu kikafiri. Kwa hiyo aliambiwa kata tamaa na kupata waumini wengine kwenye umma wako. Hawakuamini ila hao ambao wameshakuamini, ambao ni wachache, hawafiki 100. Kazi ya miaka 950 ya kulingania hakupata watu hata 100 waliomkubali. Na hivi Allah ndo akampa uhakika, hawa hawawi, lan yu'mina, kamwe hawatoamini, min qaumika, katika watu wako, illa man qad amana, isipokuwa hawa baada ya juhudi yako ya muda mrefu, hawa waliokuamini ndo hao hao, usitegemee kupata wengine. Auha Allahu ila Nuhin, Allah alimuelekeza mtume wake Nuhu kwa njia ya wahi, annahu lan yattabi'aka wa yusaddiquka birisalatika, utamauke na kufuatwa au kusadikiwa kwenye utume wako, illa man qad amana min qablu, isipokuwa hawa ambao mpaka sasa wamekuamini, hawataongezeka tena. Lakini Allah akamliwaza mtume wake Nuhu kwa kumwambia fala tabtais bima kanu yafalun, usivunjike moyo ukafikia kiwango cha kukata tamaa kwa kuzingatia, kwa kufikiria wanayoyafanya watu wako. Kazi uliofanya inaridhisha, umejitahidi, lakini jitihada yako matokeo yake ndo hayo. Fala tahzan, usihuzunike, bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, watakdhibihim laka, na kukukadhibisha kwao. Usihuzunike mpaka huzuni ikaingia moyoni. Fa inni muhlikuhum, mimi sasa nimeshaamua ninawaangamiza. Utarelax, utapumzika. Hawa sasa ni watu walipofikia ni watu wa kuangamizwa. Kwa hiyo usiwe na huzuni Kwa machungu uliyoyapitia, vitimbi wanavyokufanyia hawa watu, mimi sasa hivi ninawalipizia maudhi walioyafanya na waangamiza. Lakini aina ya maangamizo hawa waliopangiwa ni kuzamishwa kwenye maji tu. Sasa akaambiwa Nabii Nuhu, wasna'il fulka biayunina, tengeneza chombo cha kupita kwenye maji, under our instructions, tutakupa maelekezo vipi ufanye, utakuwa unaelekezwa. Yani isnai as-safinata tahta nadharina, tengeneza safina chini ya uangalizi wetu. Sisi ndo tutakuwa tunakupa mafunzo, maelekezo, nini ufanye, pima vipi, kata wapi, funga vipi, tutakuelekeza. Wa bihifdhina wa riayatina, uko chini ya hifadhi yetu, tutakuhifadhi na utakuwa unafanya kazi zako chini ya uangalizi wetu, maelekezo yetu, tutakuchunga, tutakulinda. Wa wahyina, na maelekezo yetu, instructions tutakuletea, yani taalimi na laka, tutakuelimisha namna ya kufanya hicho chombo mpaka kikamilike. Hata wewe kama sifundi utaambiwa kata mti mrefu wa mkuku, utoe mafundo, uchonge magamba, ulaze mpaka ukauke. Haya, utafanya. Ukishakamilika sasa unaambiwa pima futi ngapi au dhiraa ngapi kwendea huku, chonga usawa huu, fanya hivi mpaka kitu kitakamilika. Yani kama naamuruka, fanya chombo hiki kama tutakavyokuamrisha, taratibu, tutakupa maelekezo moja baada ya jingine, na kazi ikishakamilika, tutakapotaka kufanya operation yetu, wala tukhatibni fi alladhina zalamu, isije ikakushika huruma ukaanza kunisemesha, kuniomba nisamehe, nisifanye. Nitakapoanza jambo langu usinisemeshe chochote. La tashfa fihim, usiwaombee. Wewe shakutesa sana na mimi nimeshaamua sasa, siwezi kwenda kinyume na maamuzi yangu. La tashfa fihim, ukiona mambo yako njiani kufanyika usije ukawaombea. Kumsemesha Allah ni kumuomba, basi wape muda kidogo, labda watazaa watoto wema. Kaambiwa usije ukanambia chochote, maana wewe ninakuheshimu, itabidi nikusikilize, utaniharibia programu yangu yote. Kwa hiyo kaa kimya. Watu wa mjini wasema kausha tu, nina jambo langu nafanya, lakini wewe utakapoona mambo yamekaribia kausha. Si ndio wasema hivyo watu wa mjini? Kwa hiyo kaambiwa Nabii Nuh, la tashfa fihim fa inni muhlikuhum la mahala, usije ukawaombea. Mimi sasa hivi nina maamuzi ya kuangamiza na si vinginevyo. Innahum mughraqun, kuangamizwa kwao hawa watazamishwa maji, na ni ardhi ambalo halikuzungukwa na bahari walilokuwa wanaishi, landlocked country wanaita kitaalamu, nchi ambayo haiko katika kuzungukwa na bahari. Innahum mughraqun, hawa wamehukumiwa kuzamishwa maji, yani halikuna gharqan bitufani, wataangamizwa kwa kuzamishwa kwa maji ya mafuriko. Ardhi itapigwa mafuriko makubwa, wote watateketea kwa maji. Wayasnau lfulka, Nabii Nuhu akaanza kutengeneza jahazi kwa maelekezo anayopewa. Hikayatu halin madiyatin Ni masimulizi ya kitenzi kilichopita. Listihdariha fi dhihni, likizungumzwa jambo litakalofanyika kwa kitenzi kilichopita, maana yake anayeambiwa anatakiwa awe na uhakika hilo jambo ndivyo litakavyofanyika. Kama Allah huzungumza habari za kiyama na watu atakavyoadhibu, lakini anazungumza kwa madhi, kama kile kitendo kimeshafanyika, maana wewe uamini hicho ni hakika, ndivyo kitakavyokuwa na si vinginevyo. Yasnau Nuhu ni safina, Nuhu akaanza kutengeneza hiyo safina, kama allamahu rabbuhu, kama alivyoelimishwa na Mola wake. Analetewa mkufunzi, anamfahamisha namna ya kufanya. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi, wale waheshimiwa katika watu wake wakipita pale eneo la kazi, wanamuona Nuhu yuko peke yake anafanya kazi ambao wao hawaielewi, haingii akilini. Kwa hiyo waheshimiwa wakipita eneo lile, sakhiru minhu, hawakuacha kumdharau na kumkejeli, wanamfanyia sukhria, dharau tupu. Yani kullama marra alayhi jama'atun min kubarai qaumi, kila likipita eneo lile kundi la watu waheshimiwa wakubwa katika kaumu yake, haziu minhu wadhahiku, wanamfanyia istihzai na wanacheka sana. Wanamcheka mtu kwa kumuona huyu punguani keshachanganyikiwa na akili, mtume wenu wa Mungu sasa kawachizi. Waqalu, na walikuwa wanasema, ya Nuhun, ewe Nuh, kunta bil amsi nabiyan, siku zilizopita hivi chache wewe ulikuwa nabii wa Allah. Ya Nuhu, ewe Nuhu, kunta bil amsi nabiya, jana tu ulikuwa wewe nabii. Wa asbahta alyawma najara, leo ushabadilisha profession, umekuwa seremala. Nuhu, huu seremala umeupata wapi we? Halafu kile anachokifanya kila siku wanakiona kinaboreka, na wanajua kwa sababu wao ni watu wanasafiri safiri, wanajua vyombo vya majini, lakini wanashangaa mazingira kinapotengenezwa hicho chombo, maji yako mbali. Hasa Nuhu, wewe safina hii unaenda kuipeleka wapi? Lakini jambo akishalipanga Allah, mtu huwa hawezi kulipangua. Firauni kaonyeshwa muujiza wa juu kabisa. Tangu kupata akili yake juu ya ardhi hii hajapata kuona maji yakajigawa yakakaa huku na huku, baharini kukafanyika njia kavu. Yaani hapo Kizimkazi mpaka Msasani maji yajigawe yatengeneze barabara tuende kwa mguu. Mmepata kuona hicho kitu? Sasa kwa mtu mwenye akili angeingia woga akasema yamekuwa makubwa, angeachia. Lakini Allah keshapanga, kaingia mwenyewe na jeshi lake na mawaziri wake, kwa kigezo wale walipitaje, sie tushindwe kupita. Kumbe ndo anaangamia, hajui. Kwa hiyo na hawa hawakujiuliza masuala ya kitaalamu. Kwa nini huyu anatengeneza chombo cha kuelea kwenye maji mahala ambapo maji yako mbali? Kama wangekuwa na utulivu wa akili wangeelewa au wangeogopa. Lakini ndo kwanza wanamdharau, wanampa maneno ya shombo. Jana ulikuwa nabii wa Mungu, leo umebadilisha fani, umekuwa seremala. Qala, Nabii Nuhu naye akawa anasema kuwajibu, in taskharu minna, kama nyinyi mnachukulia maskhara, mnatudharau mimi na walionikubali, fa inna naskharu minkum, na sisi tunawafanyia maskhara nyinyi vivyo hivyo, kama taskharun, kama mnavyofanya dharau yenu, na sisi tunawadharau tu. Kwa hiyo nyinyi piteni na yenu na mimi niacheni na yangu.
Na jambo langu mwenyewe nafanya, nyie nendeni tu. Ai, maana yake qala in taskharu minna, in tuhzi'u minna alyawma, kama nyinyi mnatufanyia leo istihzai, fa inna naskharu minkum kama taskharun, yani fa inna, na sisi upande wetu, naskharu minkum, tutawafanyia hiyo istihzai fil mustakbal, katika muda mfupi ujao. Leo nyie chekeni, lakini kuna kuja wakati tutacheka sie, itakuwa ni zamu yetu. Wanasema Waswahili kutesa kwa zamu. Fanyeni kejeli zenu kwa sasa, lakini itakuja siku na sisi tutafarijika tutakapoona litalowafika. Indama tughraqun, siku mtakapokuja kuzama maji, tutakuwa tunakutizamieni hivi tu kwa juu, jamaa wale wanazama. Fanyeni tu maskhara yenu. Fa inna naskharu minkum fil mustaqbali, na sisi tutakuja kuwafanyieni maskhara hapo mbele. Indama tughraqun, wakati mtakapokuja kuzamishwa maji. Mithla sukhriyatikum minna alana, kama nyinyi mnavyotufanyia sisi maskhara, na sisi tutakuja kufanya maskhara kwenu wakati ukifika. Fa antum, kwa sababu nyinyi aula bisukhriyati wal istihzai, nyinyi munastahiki zaidi mfanyiwe sukhriya na istihzai. Nyinyi ndo wa kuchekwa, sio sisi. Kwa hiyo subirini tu wakati mwafaka, munatangulia nyinyi kucheka, lakini itakuja saa na sisi tutacheka tutakapoona mnavyofanyiwa. Fasaufa taalamun, mtume wao anawaambia hivi, lakini wao ndo wamemkataa, sio mtume, hawamuamini. Kawaambia fasaufa taalamun, karibuni hivi mtajua. Waidun wa tahdidun, hayo ni makamio. Ai, maana yake mtume wao kawaambia saufa taalamuna aqibata takdhibi wal istihzai, muda sio mrefu kuanzia sasa mutakuja kufahamu matokeo ya kukadhibisha haki na kuifanyia istihzai. Mutajifunza, mutajua hamjui. Mutakuja kujua muda sio mrefu, man yatihi adhabun yukhzihi, ni nani itakayemfika adhabu ya khizaya, wa yahilu alaihi adhabu muqim, na mtamjua ni nani atakayestahiki kupata adhabu ya kudumu. Maana kuzamishwa au kuangamizwa duniani ni jambo dogo tu, kuanzia hapo na adhabu ya milele akhera inawasubiri. Sio kwamba Allah akikuangamiza hapa ndo yamekwisha. Kesi yao ni nzito na watapata adhabu ya kudumu baadaye. Kwa hiyo fasaufa taalamuna man yatihi adhabun yukhzihi, karibuni hivi mtamjua ni nani kati yetu sisi na nyinyi atakayepata adhabu ya khizaya. Adhabun yudhilluhu wa yuhinuhu, adhabu itakayomdhalilisha na kumtweza. Wa huwa algharqu au gharaqu, adhabu yenyewe mliopangiwa nyinyi mtazama maji, japo mnajiona mko kwenye bara, lakini mtazamishwa maji. Wayahilu alaihi adhabu muqim, na hatimaye huko akhira mutamjua nani atakayethibitikiwa na adhabu ya kudumu motoni milele. Yani wayanzilu alaihi adhabun daimun la yanqatiu, mutamjua kati yetu sisi na nyinyi nani atakayefikwa na adhabu ya kudumu isiyokatika kwenye maisha ya milele tunakokwenda. Wa huwa adhabu jahannam, adhabu ya kudumu ni adhabu ya kuishi motoni. Sasa starehe yako ya miaka michache ya duniani, kwa sababu ya neema alizokupa Allah, huna shida ya maisha, inakufanya umkufuru aliyekupa neema. Lakini furaha yako ya siku chache inakufanya ununue maisha ya adhabu ya milele. Waliendelea hivyo, Nuhu anafanya kazi yake na waheshimiwa wanamfanyia kejeli. Hata idha jaa amruna, mpaka ulipofika wakati wa kutengeneza operation yetu.
Sasa adhabu ni wakati wake kushuka. Hata idha jaa amruna, mpaka lilipokuja jambo letu, yani jaa amruna almauudu bitufani, lilikuja lile jambo letu tuliloahidi, lililopangwa kwa wakati wake mwafaka. Jambo lenyewe ni mafuriko. Ardhi Allah aliiflash, maji yakachanganyika, bahari zote zikawa moja, ardhi na milima yake ikafunikwa na maji. Kwa hiyo kama kuna watu au viumbe outer space waliona ardhi yote ni maji matupu, hakuna mahala ambapo kuna kiumbe hai, haukubakia mti, hakubakia mnyama. Maji yalifunika mpaka miti iliyo juu ya milima, hakupona kiumbe yoyote ila waliokuwemo kwenye safina. Safina ndo chombo kinaelea juu ya maji, kila maji yakiongezeka safina inaelea taratibu, hamna mawimbi ila mawimbi madogo madogo, sio mawimbi ya gharika. Allah amesimulia katika sura nyingine kasema, fafatahna abwaba samai bima'in munhamiri, tulifungua milango ya juu ikaruhusiwa imwage maji bila ya kukoma, mvua ikawa inanyesha kuliko masika. Wafajjarna al-ardha uyunan, na ardhi tukaifungulia chemchemu mpaka sehemu za ukame zisizokuwa na tabia ya kutoa maji zikawa zinatoa maji. Kwa hiyo ardhi inatoa maji na juu mbingu zinanyesha maji. Faltaqa almau ala amrin qad qudira, yakakutana maji yanayomwagika kutoka juu na yale yanayozuka kutoka chini, yakajaza mito, visima, maziwa, bahari, ardhi yote na milima yake ikafunikwa na maji. Hayo ndo mafuriko makubwa, hayajapatapo kutokea tena. Wafara tanur, na likafurika au yakatoka maji kwenye tanur. Hii ni ishara alipewa Nabii Nuh. Utakapoona sehemu fulani inatoa maji na haijapatapo kutoa maji, hiyo ni ishara tunakupa jambo letu liko tayari. Fanya haraka kukamilisha zoezi la kujaza viumbe wanaohitajika kuingia kwenye safina. Ukiona tu mahala fulani panatoka maji, jua sasa jambo liko tayari. Kama kuna kazi hujakamilisha, kamilisha haraka. Yani fara almau, yalifurika maji, mina tanuri, kutoka kwenye sehemu ya tanuri. Alladhi, tanuri ni ile sehemu ambayo yuqadu bihi naru, hapo huwa siku zote panakokwa moto. Kwa mfano kama bekari, bekari zetu za kizamani, sio za kisasa. Za kisasa watu wanaweka tu majiko ya umeme au ya gesi wakaokea mikate, lakini bekari zetu za kizamani hutiwa magogo ya miti, sio mchezo, ya kuchomea mikate. Sasa pale kwenye tanuri hujapatapo kuona pale pakatoka maji, chemchemu ya maji. Kaambiwa sehemu kama hizi ukiona zinazuka maji chini ni ishara hiyo, jua zoezi letu liko karibu. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, jaala Allahu dhalika alamatun linuhi, Allah aliitengeneza hii iwe ni ishara, alama kwa mtume wake Nuh, wa mau'idan lihalaki qaumihi, kaambiwa akiona saini hiyo ajue muda wa kuangamizwa watu wake umeshafika. Na keshaonywa mapema, ukiona mambo yako jikoni usije ukanambia chochote kuhusu watu hawa, mpango wangu umekamilika, sitoghairi mie. Kwa hiyo kuja kuniomba kuwaonea huruma utakuwa unakosea, usiniambie chochote. Waqala Ibn Abbas, na amesema habrul umma Abdullah ibn Abbas, at-tanuru wajhul ardi, tanur maana ni earth surface, hii ardhi yetu ya kawaida. Kaambiwa utakuja kuona ishara sehemu ambazo hazijapatapo kuonekanwa kutoa maji zinatoa maji. Jua operation imechukua nafasi yake. Qala Tabariyu, mwanawachuoni mwingine Tabari amesema, wal arabu tusamma wajhu al-ardi tanurun, tanurul ardi.
Hii ni lugha maarufu kwa Waarabu. Kwa mujibu wa Qurtubi anasema Waarabu huwa wanaita uso wa ardhi tanur. Hii earth surface Waarabu wanaita tanurul ardhi, tanuri la ardhi ni hii uso wa ardhi juu yake. Kwa hiyo ni yale yale utakapoona sehemu ambazo kwa kawaida hazijapatapo kuonekana kutoa maji, ukiona zinatoa maji ni ishara ya kwamba zoezi letu liko karibu sasa hivi, halafu tunakamilisha. Qila lahu, aliambiwa Nabii Nuh na Mola wake katika maagizo anayopewa, idha raaita almau ala wajhi alardi, utakapoona maji yanatoka sehemu mbalimbali kwenye uso wa ardhi, farkab anta wa man ma'aka fi safina, kimbilia haraka wewe na waliokuamini, walio pamoja na wewe kwenye imani, kimbilieni haraka haraka kwenye safina. Mtaona ishara sehemu chemchem ndogo ndogo zinatoka chiri, chiri, chiri. Hapa sijaona hata siku moja kutoka maji. Ukiona hiyo fasta, waambie watu wako mkimbilie kwenye safina. Waqala Ibn Kathir, na amesema Ibn Kathir, at-tanuru, maana ya tanur wajhul ardi, ni earth surface, uso wa ardhi, nchi kavu. Yani sarat al-ardu uyunan tafuru, ardhi yote ilikuwa inaonekana ina vijichemchemu vinafurika furika maji. Sasa kaona tu ishara mahala pamoja pamoja, alafu mnaongezeka. Kaambiwa ukiona hiyo tayari operation inachukua nafasi yake hapo. Hata fara almau min at-tanur, hata fara almau, mpaka maji yakafurika, min at-tananiri allati hiya makanu nar, maji yalikuwa yanafurika mpaka kwenye maeneo ya matanuri ambayo wenyewe huwa wana kawaida ya kutia moto mle, mahala wanamwasha moto kwa kazi zao za kijamii. Moto mkawa mle mnamochomwa moto pia mnatoa maji. Fasarat tafuru lma, sehemu zile kavu na nyingine zinazokuwa zina mazoea ya kuchomwa moto mara kwa mara zikawa pia zinatoka chemchem za maji. Wa hadha qaulu jumhuri salafi wal khalafi, hii ni kauli ya tapo kubwa la wanawachuoni wa zamani na wa sasa. Ni kitu kisicho cha kawaida, kaambiwa ukiona hicho ni alama yako, ujue sasa mambo yamewiva, haraka kimbilia kwenye safina weye na watu wako. Na bila shaka wameweka akiba yao ya chakula kwa muda wao na wanyama wao, na wakaambiwa ishara hii ikianza kimbilieni humo. Yani ikianza ndo inaendelea hiyo, haina kusita tena. Kulna, tulimwambia Nuhu zilipotokeza zile ishara zetu, kulna, tulisema kumwambia Nuhu, ihmil fiha, ingiza kwenye hiyo safina. Ihmil fiha, beba kwenye hiyo safina, min kullin zawjaini ithnaini, kila kiumbe ingiza wawili tu. Simba kamata dume na jike, weka humo. Chui weka humo. Mamba weka humo, lakini mamba anastahimili kwenye maji. Tia wawili wawili, dume na jike, tunaweka mbegu ya kuja kuzalisha viumbe wengine. Operation ikishakuwa over. Yani ihmil fi safinati, beba kwenye safina yako hiyo Nuhu, min kulli sinfin, kila aina ya kiumbe, min almakhluqati, katika viumbe aliyoumba Allah, ithnaini, ingiza wawili. Anamaanisha dhakaran wa untha, kila kiumbe kamata, tia umo dume na jike, wawili tu, usije ukaingiza wengi. Mbuzi tia jike na beberu, ng'ombe jike na dume, wawili tu, kila kiumbe weka wawili. Wa ahlaka, na familia yako, illa man sabaqa alaihi alqawlu, isipokuwa kwenye familia yako Hatoingia humo yule ambaye tamko la kuadhibiwa linamhusu. Inawezekana familia yako, familia kabisa, lakini kama na yeye hafai kuwemo humo, hatoingia humo na kuthibitishia kabisa. Illa man sabaka alaihi alqawlu, waingize kwenye safina katika familia yako, ila wale ambao tamko limewatangulia hawatoingia humo. Yani wahmil, beba katika safina hiyo, qarabatika aidan, watu wako, familia yako, ndugu zako wa karibu, auladaka wa nisaaka, maana ingiza wake zako na wanao. Auladaka, watoto wako, wa nisaaka, na wake zako, ingiza. Lakini Allah alijua katika wake za Nuhu na watoto wa Nuhu kuna wengine hawastahiki kuwemo humo. Kwa hiyo kuna mwanawe mmoja kamkosa, na mkewe ni katika waliopigiwa mfano wa ukafiri. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Luti. Allah amepiga mfano kwenye Qur'ani yake wa watu walio makafiri sana wa kupigiwa mfano dunia hii ni mke wa Nuhu, Nuhu wenyewe ndo huyu, na mke wa Luti, Nabii Lut alayhi salam. Kwa hiyo kaambiwa ingiza familia yako, ila sio wote, kuna wengine hawahusiki, hao hawatoingia. Kahakikishiwa mapema, illa man hakama Allahu bihalakihi, waingize katika watu wako, isipokuwa wale ambao Allah kishawahukumu kuangamia na wao, au hawatoingia humu. Hata kama ni watu wako, wakiwa si watu wako katika imani, wamekukufuru, humu hawaingii. Walmuradu bihi, na makusudio ya hawa walioambiwa waliotanguliwa na kauli au tamko la kuadhibiwa, ibnuhu kafirun, mwanawe mmoja Nabii Nuhu alikuwa ni kafir, yeye yuko katika mila ya watu wake, alikuwa ni hasimu wa baba yake, anaunga mkono maadui wa baba yake. Si unajua watu wa mjini hao, jambo la nchi wao ndo wanalitukuza, haki ya Mungu wanaibeza. Mtoto huyu alikuwa anaitwa Kanaan ibn Nuh, Kanaan mtoto wa Nuh. Na mwingine wa mraatuhu, na mkewe Nabii Nuh, kaambiwa hayumo katika wa kuokolewa. Mkewe alikuwa anaitwa Wailatun, Wailatun. Mama huyu naye kaangamia. Waman amana, na wakuwaingiza kwenye safina hii ni wale waliokuamini, yani nje ya familia yake. Sasa waliokuamini wote waingie humu, na jamaa zako, familia yako waingie humu, isipokuwa wale ambao hawahusiki hawatoingia. Kwa hiyo wewe mwenyewe, wanyama wote na nini, ingiza humu, isipokuwa wasiohusika humu tutawatoa, usije ukang'ang'ania kuwaombea. Yani maana yake wahmil maaka, beba pamoja na wewe kwenye chombo hiki, man amana min atbaik, watu wote waliokuamini katika wafuasi wako, waambie waingie humu. Wama amana maahu illa qalilun. Aya imemalizia kusema hawakuamini kumwamini Nabii Nuhu isipokuwa wachache mno. Wama amana binuhin, hawakumwamini Nabii Nuhu illa nuzurun yasirun, isipokuwa ni watu kidogo mno. Ma tuli iqamatihi bihim, pamoja na muda mrefu aliokaa nao kuwalingania, miaka 950, sio mchezo, karine 9 na nusu, karine 9 na nusu anapiga dawa mfululizo usiku na mchana, siri na dhahiri. Kapata watu wachache hawakufika 100, kuonyesha watu walikuwa wakaidi kweli kweli, vichwa vyao havielewi somo.
Hawakinai kwa hoja wala dalili. Wa hiya muddatu 950 sana, muda aliyolingania Nabii Nuhu ni miaka 950. Miaka 950 analingania, kapata watu wachache. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema kanu 80 nafsan. Kwa kauli ya Ibn Abbas anasema walikuwa watu 80. Minhum nisauhum, hao watu 80 ni wanaume na wanawake. Ukijumlisha, ukichanganya wanaume na wanawake ni watu 80 tu waliomwamini. Wa an Ka'b, na mwingine katika wanawachuoni Ka'b amesema kanu 80 wa 70 nafsan, kanu 72 nafsan. Ka'b al-Akhbari anasema walikuwa ni watu 72. Ibn Abbas kasema 80, huyu anasema 72. 72 nafsan, walikuwa ni watu 72 kwa muda wa karne 10 kasoro miaka 50. Wakala, Allah akasema kumwambia mtume wake irkabu fiha. Wakala, kasema Nuh, sikaambiwa ingiza watu wako humo wanaostahiki tu. Kwa hiyo Nabii Nuhu akatoa agizo alipoziona zile ishara. Wakala, akasema Nabii Nuhu irkabu fiha, haya ndugu zangu, ingieni humu kwenye hiki chombo. Wengine hata hawaelewi tunaenda wapi. Tunasafiri tunaenda wapi? Irkabu fiha, ingieni kwenye hicho chombo. Bismillahi majriha wa mursaha. Chombo hichi stata yake, breki yake ni bismillah. Sisi nyinyi mnabonyeza tu siku hizi, mashine ina nguruma. Sasa hicho chombo chake Nuhu starting yake ni bismillah, kitaanza kwenda. Kikitakiwa kisimame, bismillah, ndio kufunga nanga kwake. Irkabu fiha, haya jamaa, ingieni kwenye hiki chombo. Bismillahi majriha wa mursaha, hichi chombo kitakwenda kwa bismillahi na kitasimama kwa bismillahi. Waqala Nuhun, alisema Nabii Nuhu liman amana bihi, kuwaambia wale waliomwamini, watu wake alioambiwa aingie nao kwenye chombo. Kawaambia irkabu fi safina, haya ingieni kwenye safina. Bismillahi, hili neno bismillahi yakunu jaryuha, ndio itakuwa stata yake ya kukifanya kiende. Ala wajhi almai, kitatembea salama juu ya uso wa maji. Yani hapa patajaa maji hapa tulipo, hiki chombo kitaelea juu ya maji. Bismillahi ndo kutembea kwake. Wa bismillahi, na bismillahi hiyo hiyo yakunu rasuha, itakuwa ndiyo nanga yake. Tukitaka kusimama tunasimama kwa bismillahi. Rasuha wastiqraruha, kutia kwake nanga na kusimama mahala patapotakiwa kisimame ni bismillah. Teknolojia ya hali ya juu. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, almaana, maana ya maneno haya, bismillahi, kwa jina la Allah, hina tajri, tutalitumia neno bismillahi hina tajri, wakati chombo kinapotembea, wa hina tursi, na kitakapotakiwa kutia nanga tutatumia jina la Allah. Yani hina tasiru, wakati chombo kikienda, wa hina takifu, na chombo kikisimama. Tukitaka kwenda bismillahi, tukitaka kusimama bismillahi. Inna rabbi la ghafurur rahim. Nuhu anawaambia watu wake walioamini, hakika ya Mola wangu ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Tumshukuruni Allah, Tumuogopeni Allah, tumtaje sana Allah. Hapa leo hakuna atakayesalimika ila atakayekuwemo kwenye hichi chombo. Yani Mola wetu satirun lidhunubi taibin, huwa anayaficha makosa ya wenye kutubu. Kafanya mijikosa yake mtu, siku atakapoamua mimi ugomvi na Mola wangu siwezi, akitubia Allah humsitiri na atamsamehe. Rahimun, Mola wetu ni mwingi wa rehema, bilmu'minina, kwa watu waliomwamini. Haithu najahum min algharaq, rehema za Allah kwa waumini hawa zimeonekana vile alivyowaokoa kutokana na kuzama maji. Dunia nzima kuanzia North Pole mpaka South Pole, na eneo lote lililo baina ya hizo poles lilijaa maji, ardhi ikawa imefunikwa na maji yote. Waliosalimika ni wale waliokuwemo kwenye safina tu. Wahiya tajri bihim, chombo kile kikawa kinaenda nao, kinapita juu ya maji, ndani mna viumbe. Wahia, chombo kinaenda, tajri bihim, kinaenda nao, fi maujin kaljibali, kinakata mawimbi, wimbi moja kama mlima. Maji ndo tabia yake, hayatulii, na hasa kukivuma upepo, yanaendeshwa na upepo. Upepo ukiwa mkali, mawimbi yanakuwa makubwa. Kwa hiyo wameenda, maji yanamwagika kutoka juu, lakini safina huwa imeezekwa, maji yanatoka yanaingia huko chini, sio eh? Na huku chini kinaelea, kila yakizidi kimebebwa na maji. Kwa hiyo waliomo ndani wanatembea juu ya uso wa maji, lakini wanakumbana na mawimbi, na Allah ameyasifu yalikuwa mawimbi kama milima, wimbi kama mlima. Yani wasafina tutasiru bihim wasta al-amwaji, safina yao ilikuwa inawapeleka huku wakipita munamo mawimbi, inakata mawimbi. Allati hiya kaljabali, wimbi moja ni kama jabali, fil izami, kwa ukubwa wake, wartifai, na ule mnyanyuko kwenda juu, kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka. Tasiru biidhnillahi, chombo kilikuwa kinatembea kwa idhni ya Allah, wa inayatihi wa lutfihi, na kilikuwa kinaenda chini ya uangalizi wake Allah na upole wake na ukarimu wake kwa waja wake. Qala Sawi, amesema Sawi, ruya, imesimuliwa kwamba anna Allaha arsala al-matara 40 yawman wa lailatan, Allah aliifanya dunia ione mvua kwa muda wa siku 40, usiku mchana, 40 days, mwezi mmoja na siku 10, mvua inanyesha mfululizo. Ndio ile fafatahna samaa bima'in munhamirin, juu tulikufungua kukawa kuna mwaga maji tu mfululizo. Wafajarna al-arda uyunan, na ardhi tukaifungulia chemchemu kila pahala. Kwa hiyo ardhi nayo ikawa inatapika maji tu kwa muda wa siku 40 zoezi hilo. Faltaqa alma'u ala amrin qad qudira, maji yakakutana, yanayomwagika kutoka juu yanaongezeka na yanayozuka kutoka chini, maji yanapanda tu kwenye jambo ambalo Allah alishaliratibu. Wa kharaja alma'u min al-ardi, na yalitoka maji kwenye ardhi, mengine yanamwagika kutoka juu na mengine yanatoka kutoka kwenye ardhi, yanabia machemchemu kwa machemchemu. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, fafatahna abwaba samai bima'in munhamirin wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudira. Wartafa almau, kwa hiyo maji juu ya ardhi yakawa yanaongezeka, yakapanda juu, ala aljabali, kwenye kila mlima. Yani hata mlima Kilimanjaro ule ulifunikwa na maji. Mount Everest, milima mikubwa kuliko yote duniani, ilifunikwa na maji. 40 dhiraan, Maji yaliuzidi mlima uliokuwa mrefu yakapanda juu dhiraa 40. Yani hata kama kuna mti hapo juu ya mlima, mti utakufa kwa maji. Maji yalipanda mpaka yakazidi mlima kwa dhiraa 40 kwenda juu, hata aghraqa kullu shay'in, mpaka kikaghariki kila kiumbe kilichokuwepo duniani. Wanada Nuhu ibnahu, Nuhu akamuita mwanawe. Aya hiyo tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo. Kwa leo muda umeenda, tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Am yaquluna iftarahu, au Muhammad, watu wako wanasema hii Qur'ani katunga mwenyewe Muhammad. Am yaquluna iftarahu, au watu wako wanasema haya katunga mwenyewe Muhammad. Qul, wakisema hivyo waambie hivi, iniftaraituhu, kama haya maneno ni uzushi wangu, nimeyazua mimi, fa alayya ijrami, mzigo wa kosa hilo nitabeba mwenyewe, hamtoadhibiwa nyinyi kwa kosa hilo. Wa ana bari'un mimma tujrimun, lakini na mimi niko mbali na makosa yenu mnayoyafanya. Makosa yenu yatawahusu wenyewe, mimi sitohusika na makosa yenu. Wa uhiya ila Nuhi, na aliagizwa Nuhu, aliletewa wahi, akaambiwa na Mola wake, annahu lan yu'mina min qaumi, kwa taarifa yako Nuhu, katika kaumu yako hakuna atakayeamini, illa man qad amana, isipokuwa hao ambao mpaka hivi sasa weshakuamini, ndo hao hao, hawaongezeki tena. Fala tabtais bima kanu yafalun, usihuzunike kwa yale ambayo watu wako wanayafanya, wanakufanyia, usihuzunike, ni mambo ya kawaida. Vijana wanasema chukulia poa tu. Wasna'il fulka, lakini sasa tunakuagiza tengeneza jahazi, tengeneza merikebu, biayunina wa wahyina, utafanya kazi hii chini ya uangalizi wetu na maelekezo yetu, tutakuelekeza vipi ufanye. Lakini wakati ukifika, wala tukhatibni fi alladhina zalamu, usije ukanisemesha chochote kuhusu madhalimu, usije ukawaombea, usije ukashikwa na huruma, niache nifanye nilichokusudia. Innahum mughraqun, hakika ya hawa watu wako wameshahukumiwa, wanazamishwa maji, wote watakufa maji hawa. Usinisemeshe chochote kuhusu hawa madhalim. Innahum mughraqun, hawa wanaangamizwa kwa kuzamishwa maji. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kufanya lolote. Wayasnau lfulka, kwa hiyo Nuhu akawa anafanya ile kazi, katengeneza safina. Wa kullama marra alaihi malaun, kila wakipita waheshimiwa pale mahala pake pa kazi, min qaumihi, katika watu wake, sakhiru minhu, walikuwa wanamfanyia kejeli. Qala, na yeye akawa anawaambia, in taskharu minna, kama mnatukejeli, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tutawakejeli kama mnavyotukejeli. Fasaufa taalamuna, karibuni hivi mtajua, man yaatihi adhabun yukhzihi, nani itakayemfika adhabu itakayomfedhehesha. Wayahilu alaihi adhabu muqim, na nani atakayefikwa na adhabu ya kudumu ya akhera. Adhabu ya kufedhehesha ni hiyo adhabu mbaya ya kuuawa kwa maji duniani, na adhabu ya kudumu ni adhabu ya moto wa jahannam huko akhera. Kwa hiyo yakaendelea mabishano haya na mzaha huu kwa muda ambao Nuhu alitengeneza chombo hicho. Hata idha jaa amruna, mpaka ulipofika muda wa kutekeleza zoezi letu. Wafarat tanuru, ardhi ikawa inafurika maji sehemu zisizozoeleka kuwa na maji. Qulna, tulimwambia Nuhu, ihmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, ingiza kwenye chombo chako hiki kila aina ya kiumbe, ingiza dume na jike tu, wawili tu. Wa ahlaka, ingiza humu na familia yako, ila katika familia yako, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, isipokuwa katika familia yako hatoingia katika hawa aliyetanguliwa na tamko la Allah kwamba huyu siye, yule ambaye siye hatoingia hata ukijitahidi vipi. Waman amana, pia ingiza kwenye safina hii wale waliokuamini. Wama amana maahu illa qalilun, na hawakupatikana waliomwamini Nuhu isipokuwa wachache. Tumepata kauli mbili hapa, moja ya Ibn Abbasi anasema walikuwa watu 80, na moja tumeambiwa walikuwa watu 72. Ratio hiyo ni hiyo. Wakala, na akasema Nabii Nuhu, sikaambiwa ingiza katika safina watu wako. Kwa hiyo na yeye aliwaambia watu wake waliomwamini. Wakala, akasema Nuhu, irkabu fiha, ingieni katika hiki chombo. Bismillahi majriha wa mursaha, kwa jina la Allah ndo kutembea kwake na kwa jina la Allah ndiyo kusimama kwake. Inna rabbi la ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehema. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali, chombo kikawa kinawapeleka kwenye mawimbi kama milima. Wanada Nuhun ibnahu, Nuhu akamuita mwanawe. Hii aya ya 42 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo. Tutaweka hapo kwenye aya ya 41 leo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu ananiuliza kidogo.
Kwa hiyo anatoka hapo hapo Mashariki ya Kati. Makao makuu yake sijui yalikuwa ni ipi katika nchi zilizopo sasa hivi, lakini hapo ndo alipokuwepo. Ila umati wake ulikuwa umeenea maeneo tofauti, na ndio maana Allah akaflash dunia nzima kwa wakati huo. Kuhusu umri wake kwenye Qur'ani hamkutajwa kila kitu kile ambacho hata kikitajwa kwetu sisi sio issue, hakina faida. Ila Allah amesema laqad arsalna nuhan ila qaumihi, kwa hakika tumemtuma Nuhu kwa watu wake. Arsalna maana yake yuko kwenye ile hadhi ya risala kama mtume kwa watu wake. Falabitha fihim rasula, maana yake kakaa kwa watu wake kama mtume alfa sanatin illa 50 ama, kwa muda wa miaka 1000 kasoro 50 kama mtume. Ina maana kabla hajapewa utume, wakati wa utoto wake mpaka akapewa utume, hatujui kapewa utume ana umri wa miaka mingapi. Wengine hukadiria tu wakasema takriban kama miaka 40, lakini watu hao walioishi zaidi ya miaka 1000, miaka 40 bado huyo young. Umenifahamu? Kwa hiyo tunakadiria tu aliishi zaidi ya miaka 1000. Maana kabla ya kuwa mtume hapakutajwa, na baada ya kuangamizwa watu wake, wale waliokuwemo kwenye safina walishuka na wakaendelea kuishi. Sijui aliendelea kuishi kwa miaka mingapi. Umenipata? Sasa hapo exactly siwezi kukwambia umri wake kwa sababu sijakuta katika kusoma kwangu, elimu yangu changa, lakini alikuwa na umri mkubwa, aliishi sana yani.
Na katika hizi kauli mbili za hao wanachuoni, moja kasema watu 80.
Sahaba naye yeye katika kumbukumbu zake, kwa elimu yake, juhudi yake, research yake, kasema walikuwa watu 80.
Sasa hapa kinachobakia sisi huwa tunasema wallahu a'lamu bisawab, Allah ndo anajua kwa uhakika walikuwa wangapi. Hizi ni juhudi zilizopatikana kutokana na nukuu za kumbukumbu za watu kwenye jitihada zao za masomo. Kwa hiyo na sisi tunazisoma kama zilivyo, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, alafu ukaacha Allah mwenyewe ndo anajua kilicho sahihi. Kuna jingine? Hii upo leo, jambo halijapatapo kuonekana hilo, hata kama hujaharamishiwa utajiharamishia mwenyewe mwanangu. Ushaambiwa safina inapita kwenye mawimba sana, sisi likicapsize hili hatuna maisha haya. Twende kweli, hazina ukweli. Hawajapatapo kuongea wanyama kama hivyo wakalaumiana, sio kweli. Haya, naam Sheikh.
Mwalimu, swali langu moja, je, alikuwa tena?
Sijakuta pahala, elimu yangu imeishia hapa hapa kwenye hivi ninavyoviona, sijafanya bahthi hiyo, sijui kama alioa tena akaendelea kupata watoto, sijui. Lakini wale waliokuwemo mle waliposhuka waliendeleza maisha. Mwenye mke wake aliishi na mke wake, alokuwa mjane hajaoa akaoa, aliyekuwa hajaolewa akaolewa, maisha yakaendelea, wakazaliana mpaka yakatoka mataifa yote unayoyaona sasa hivi. Umeridhika? Haya.
Hiyo safina ilifikia nanga nchi gani? Ndio kueleza hiyo safina ilifikia nchi gani tena ilipotia nanga?
Naam. Wanasema imestawi kwenye Judi, mlima Judi. Itakuwa ni katika maeneo ya Asia, sijui tu Asia ya wapi, lakini kama unacho kitabu kile kinachoitwa Qasasul Anbiya, kasome, vimesimuliwa hivi visa kwa upana kabisa na sherehe na hizo nukuu za wanawachuoni zimewekwa Qasasul Anbiya. Yani kama tukio limetokea jana, mnataka kujua tu hivi eh? Allah bingwa wa kusimulia, yani kama movie mnaiona hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.